Siku hiyo Shilole anatoa povu kome, unafurahi sana. Ni kwa nini?
Mimi nimefurahi wapi?
Tulikuwa tunakuona unatabasamu, tuambie ukweli.
Ah, we jamani, mimi situation kama ile mimi siwezi kufurahia. Na siwezi kuongea chochote pia.
Ah, okay. Wewe ni mtu ambaye umefanya ushirikiano na Harmonize. Nashangaa nyimbo za Harmonize hivi uposti au support kwa nini?
Labda pengine hajanitumia, lakini mimi napenda kusupport kazi zake na mara nyingi huwa na perform hata show zake nafanya. Ni msanii ambaye anajitahidi na mimi namkubali sana.
Maua Sama, wewe ni mtu ambaye unatoa hit song afu unapotea. Kwa nini? Unatoa hit song unapotea. Kwa nini? Au ni ubizi na kazi au ni kitu?
Napotea. Mbona nipo? Mbona ndo unahisi napotea? Au unatakaje? Niambie. Sasa hit song unapata eh?
Naomba kujazia hapo kidogo. Maua Sama ni mtu ambaye kwamba anakaa kimya, lakini akisema atoe nyimbo inaenda yani. Una nini ambacho watu wengine wanahisi kwamba hawana?
Mashabiki zangu wananipenda sana. Kila nikitoa kazi zangu wanapokea. Nadhani ndio kitu ambacho pekee wananifanya natembea kifua mbele. Nasema hivi mara nyingi kwa sababu kila ninapotoa kazi wana support. Kila ninapojitahidi kutoa nyimbo hata mara ngapi na kuwa na kaa kimya wanalalamika, lakini kila nikija wana support. So nashukuru Mungu kusema kweli, sio kitu ambacho kila mtu anaweza kufanya.
Wanawake mmekuwa wengi sana, mkuwa mnagombana gombana sasa hivi, afu kwa hamna ushirikiano katika muziki. Kwa nini? Mbona tunaona wasanii wa Bongo Flava wanashirikiana sana, wanaweza wanaondoka.
I say mimi mwenyewe nagombana na mtoko umeanza kunijua.
Maua Sama sijaona collaboration ya mwanamke
Kweli unaongea ukweli we kaka we.
hata tatu au nne sijaona.
Mungu wangu utapata aibu we kaka.
Ni moja tu, ni Vanessa. Kweli, ongea tu kweli.
Sasa ndio ambaye tumeweza kufanya kazi. Wengine pengine tukijaliwa mambo ya kurekodi kuna vibes.
Wasanii wako wengi wa kike nawaona.
Unaelewa? Yaani muziki ni kama feelings. Ikitokea kama mtu anaweza kufit, anaweza kufanya, lakini so far hamna.
Kuna maneno nasikia kwamba wewe Maua Sama mtu akikufuata unakuwa unavimba.
Nani wewe amekwambia hivyo?
Sitaki kutaja.
Hivi mwenyewe ndio msanii mwenye ambaye pengine naongoza kwa kizazi hichi kwetu hichi. Naongoza kwa club. Pengine sijajua, sijafanya mathematics zangu vizuri.
Wanawake kwa wanawake, sijasema wanaume mama.
Pengine sasa pia naongoza, maana mimi pia kuna collaborations za wanawake.
Pia tena kwenye mahusiano yako umekuwa unaweka private sana kwa
Wewe mahusiano yako yako wapi? Hebu nituanze kwanza.
Kuelekea Oktoba tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na tumeweza kuona kwamba watu wengi mashuhuri na wasanii wengi wengi wamechukua fomu kwenye nafasi tofauti, udiwani, ubunge pamoja na rais. Maua Sama kwa nini hajasubutu?
Naomba kwanza labda niwe inspired, niende kwa sababu kusema kweli mimi sijawahi kufikiria labda kuwa kiongozi someday, lakini pengine nitakuwa inspired, labda pengine uko mbele ya safari unaweza ukaona kitu ukakuwa inspired ukajifunza, then ukaona pengine kumbe naweza. Unaweza kuwa unapenda kuimba kumbe unaweza kuigiza pia. So and huwezi jua Mwenyezi Mungu akiniweka hai labda pengine, lakini siwezi sema 100% kwa sababu bado sijajua kama anaweza kufanya vitu kama hivyo.
Na tumeweza kuona kwamba watu wengi kama mfano kama Steve Nyerere na wengine zaidi kwamba ni wasanii lakini kwamba walikuwa hawana nyota kubwa sana kwa wananchi kiasi kwamba wamepata kura chache sana kwa wajumbe. Unaweza kuambia nini mtu kama Steve Nyerere, unaweza kumwambia nini labda? Kura zile mbili
Amethubutu. Amethubutu, pengine atakuja kuweza. Kitu kikipenda sana, kuna ule msemo unasemaga pambana no matter hizi audience, kitu kama hicho. Yaani wewe usiache kupambana hata kama wanaokuangalia ni wawili kama hivyo unavyosema. Huwezi jua pengine kuna siku ataibuka mshindi au atakuja kuwa rais, huwezi jua. So kama ipo kwenye damu yake anaweza kupata.
Maua Sama ukipata nafasi ya kukutana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa utamwambia nini?
Tunashukuru kwa maendeleo ya chama na jitihada zake na kama hivyo, na pia watu waangalie sisi wasanii pia soko letu bado ni kubwa na tunaweza kufanya mambo mengi makubwa. Tunahitaji zaidi support yao kwa sisi wasanii.
Ukiteuliwa kuwa kiongozi, je, utapewa jimbo gani? Wewe una choice kwa utakuwa jimbo gani? Ukiambiwa Dar es Salaam hii hapa.
Ndio kama nimesema kwa sasa hivi nataka kuwa inspired kwanza nione watu wanavyofanya, then next maybe naweza, lakini pengine nitaweza kufanya nyumbani kwetu obviously.
Ah, kwa hiyo nimekuelewa. Kwa sababu hiyo, kwa sababu unatuambia kuna mtu ambaye unamwandaa au msanii unakuwa utakuwa na management, si ndio?
Hii ndio nije kuwa kiongozi.
Yeah. Au tumeona wasanii wengi sana kiume unakuwa
Yaani ndio kwa na management yenyewe kiongozi. Hapana, ila mimi nimekuwa ni mtu wa kusupport kazi za wasanii wadogo wadogo pamoja na wasanii ambao wanaanza kama hivyo. Umeona nyimbo yangu mpya Binua, ni kuna msanii mpya pale anatokea Aba Music anaitwa Jaiva, and ana uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi. Ni mtu ambaye mimi namwamini na watu wamepokea ngoma kama hivyo, wanamsikia mule alipofanya maonyama yake. So yeah, ndio ni mtu ambaye napenda sana kusupport, na kama hivyo Stone alikuwa hajulikani, lakini kupitia hiyo kote akaweza kuwa mkubwa kama unavyosikia. So I'm open to do anything like that.
Kwani Maua Sama kwani upaki rangi za kucha kwa nini sana kwenye tamasha nyingi ukijaga upaki rangi za kucha?
Sijui labda sio mpenzi wa rangi za kucha.
Mimi kwa upande wangu ningependa kutambua kwamba wapo wasanii wengi ambao sasa hivi wanakuja na EP, lakini pia wanakuja na album. Nataka kuelewa kwa upande wa Maua Sama katika mwaka huu 2020, kabla hatujaumaliza, una mipango gani Kuhusu katika kazi zako, tumeona sasa hivi watu wengi sana wanakuja kwa design ya tofauti ambao wengi hatujazizoea za kutoa EP na album. Kwa upande wako,
Unajua sasa, ni kweli vitu vya kama hivyo album, EPs it's about time nianze kufanya hivyo kwa sababu wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu, lakini mwaka huu mwanzoni nilikuwa nataka kutoa album yangu, lakini corona pia imesababisha delays na vitu kama hivyo. Kwa nasubiria the right time again nitatoa this year. Yeah.
Kama Maua Sama unahisi kutoa album ni kigezo ambacho kinaweza kufanya wewe ukapata mafanikio kwa haraka zaidi kwa msanii?
Mafanikio ambayo nitayapata zaidi ambayo mimi naya value kwenye album yangu ya kwanza ambayo nitatoa, ndio kwa mara yangu ya kwanza nitakuwa na kitu kama security kwa upande wangu. Nitakuwa na kitu ambacho kinabeba kazi zangu zote, kama package ya muziki wangu, feelings zangu ambazo nitakuwa nazo kwenye maisha, nitakuwa nimezungumzia so many things. Kwa hiyo nadhani nitakuwa naongea na shabiki yangu moja kwa moja. Kwa hiyo album itakuwa ni kitu ambacho kina represent mimi. Hata leo hii nikisema naondoka, album yangu itakuwa pale kwa ajili ya kuni represent.
Tumeona wasanii wengi sasa hivi wa kike wakiwa wanapata endorsement, yani tuseme wanapata deals. Tumeona juzi imetokea kwa Nandy, lakini pia tumeona imetokea kwa Shishi juzi kati, lakini wasanii wa kike waonekani kuonyesha ile support ya kusapotiana, labda mtu kapata deal hii, labda wanaonyesha kumpa support ile kama ambavyo wanapeana wasanii wa kiume baada ya kupata deal kama hizo. Hii inasababishwa na nini? Ama ndio ile ambayo inasemekana kama wasanii wa kike Tanzania wanakuwa hawana ushirikiano mzuri, ama kuna kitu gani?
Hapana, so, kwa sababu ukisema deals zinapatikana huko, hata wanaume pia wanapata. Congratulations na kumtakia mtu heri inatosha. Umeelewa? Sidhani kama natakiwa nifanye chochote zaidi kwa sababu yule amelipwa, kumbuka. Mimi nitakuwa nifanye labda nibebe na mimi niweze kwenda hapo ila no. Support inatokea endapo mtu anakualika, ameandaa kitu, anataka umsupport. Hiyo ndio huwaga tuko open kufanya. Lakini pia ikitokea ambazo za biashara kama hivyo, unakuwa kuna mazungumzo ambayo lazima tufanye.
Okay, nakupa swali la mwisho Maua Sama. Tuliangalia interview yako moja kwenye radio fulani hivi ukiwa na cha usiku, ukiwa na tumbuiza nyimbo zako, ukawa na rap nyimbo ya msanii fulani, ukawa unapenda sana kurap.
Well, ni kitu ambacho nimekuwa pata kama hobby mpya. Huwa napenda sana kurap, sometimes nafanya kama practice, lakini sio kwamba ndo naweza au pengine labda naweza, lakini bado sijaweza kuamini kwamba naweza kurap.
Okay, mwaka unaisha, watazamaji pamoja wasikilizaji na washabiki zako unawaambia nini?
Nawapenda sana, nawashukuru kwa support yao. Wamekuwa wanaweza kunibeba na kila saa nikitoa nyimbo wanakuwa watu wa kupokea kazi zangu. Nashukuru sana kwa mapenzi ambayo wananionyesha.
Umependeza mama yangu.
Oh, shukrani sana.
Asante sana. Aitwa Maua Sama huyo. Mama niteke.
La udhahiri mambo yote bayana, CCM mtetezi wanyonge tunang'aa, amani imedumu komesha mizozo, CCM naipa maksi mia mia, CCM asante, umefanya uchumi upande kama ruba nigande, tuwe wote madini wenyewe tuyachimbe,